Bwana, hii ni habari njema kwa wana Simba wote, wana Msimbazi, au sio? Sijui mnanipata vizuri. Jina langu naitwa Nizia Morris, ni kuomba tu mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini. Sasa ni kwamba mshambuliaji na winga wa klabu ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Uganda, hapa namzungumzia Emmanuel Okwi, inasadikika tayari kaongeza mkataba na waajiri wake Simba Sports Club. Baada ya vuta ni kuvuta muda mrefu kuhusu mchezaji huyo kutaka mkwanja mrefu ili kuongeza mkataba klabuni hapo. Sasa hatimaye inasemekana Okwi kamwaga wino rasmi, japo klabu ya Simba mpaka sasa haijaweka wazi kwamba kaongeza mkataba wa miaka mingapi. Okwi alichelewa kujiunga na wenzake katika kambi ya timu ya taifa ya Uganda walioweka mjini Abu Dhabi. Okwi aliwasili juzi katika kambi hiyo, ambapo jana yake klabu ya Simba kupitia ukurasa zake za kimitandao waliposti picha ya Emmanuel Okwi na kuandika maneno yaliyosomeka, kwetu Msimbazi ni kufurahi tu. Kufuatia hatua hiyo, mashabiki kibao walitoa maneno tofauti kutokana na posti hiyo, lakini inasemekana suala la mazungumzo juu ya kuongeza mkataba katika klabu ya Simba ni moja ya sababu iliyomchelewesha Okwi kufika katika kambi ya timu yake ya taifa. Na inaelekea mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo na wana Simba Sports Club na kumwaga wino wake rasmi, ndipo hapo akaamua kujiunga na wenzake katika timu ya taifa ya Uganda. Okay, wewe kama shabiki wa soka, mdau wa Swahili Media, lakini pia mshangiliaji wa Simba Sports Club, unaweza ukatuambia maoni yako, unalizungumzaje suala hili, unalipokeaje tukio hili la Emmanuel Okwi kuendelea kubaki Simba, au design kama amechoka hivi aendelee na safari yake? Tuambie maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini nikuombe tu usisahau kushare na kulike kwa watu wote, share kwa watoto unaofahamu, na kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengine ambayo tunakuandalia hapa hapa kwenye Swahili Media. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Nizia Morris.